Na taarifa ambayo inasambaa mtandaoni kwa kiwango kikubwa sana kutokea kwenye Instagram account ya Yanga WhatsApp underscore makao makuu, ambayo inaeleza kwamba hii kwa faida tu kwa wale watu wote wa Yanga, habari ambazo hazina shaka kabisa ambazo tumezipokea toka kwa watu wa Yanga na watu wa Simba wa ndani. Metacha Mnata amesha saini mkataba wa miaka 2 na klabu ya Simba, tayari wanasubiri muda atangazwe. Endelea kuwaruhusu wachezaji waendelee kuwa karibu na watu wa Simba, mwisho wa siku wote tutalia pamoja. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa Yanga WhatsApp underscore makao makuu, ambayo imechapishwa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Meneja wa mchezaji wa Club Young Africans Metacha Mnata, Jemedari Saidi Nzumali, ametoa ufafanuzi na kuweza kuikanusha hiyo taarifa ambayo imechapishwa na ukurasa wa kijamii wa Yanga WhatsApp makao makuu kwa kutoa ufafanuzi ufuatao. Kuna wakati unapuuza mambo ili maisha yaendelee mbele, lakini Waswahili wanaweza wakasema uongo ukiuacha ukaongelewa sana hugeuka kuwa ukweli. Hii account ya Yanga WhatsApp underscore makao makuu inamilikiwa na mwanaharakati wa Yanga Sports Club Mudi Kabwe, ambaye hivi karibuni ameibuka kuwashambulia watu kwa kivuli cha kuijenga Yanga mpya. Andiko hili ni la uongo zaidi kumuhusu goalkeeper nambari 1 wa Yanga Sports Club. Ni uhuni ambao huujenga ila unabomoa. Metacha Mnata ni mchezaji wa Yanga Sports Club mwenye mkataba, na kusema kwamba amesajiliwa na Simba Sports Club, Simba Sports Club Tanzania, wakati sio kweli, ni kuikosea heshima Simba Sports Club pamoja na mchezaji. Simba inasajili vipi mchezaji mwenye mkataba bila klabu yake kujua? Andiko limelenga sio tu kumchafua mchezaji na kumgombanisha na klabu yake ambao anaitumikia kwa uaminifu mkubwa, lakini pia inaichafua zaidi Simba kwamba inasajili bila kufuata taratibu. Yani umeona kitu ambacho ni hatari sana. Yani kuna taratibu za kiusajili ambazo zinafahamika na zinapaswa kuweza kufuata kwenye kiwango cha elekezi zaidi. Andiko hili la kichochezi linaweza kuzua mgogoro kati ya klabu na mchezaji, lakini hata kati ya klabu hizi kubwa mbili. Yani leo tunatoa onyo kwa uongo huu kwa waliohusika kutunga na kusambaza. Siku za mbele tutachukua hatua zaidi. Mitandao ina sheria na kanuni zake ambazo tunapaswa kuzifuata zaidi na zaidi. Mtu unaposema una uhakika, inafaa kuwa una uhakika kweli na si vinginevyo. Ikibidi ambatanisha na ushahidi, kinyume chake unakuwa uzushi na kuchafuliana pia majina, kitu ambacho hakivumiliki. Meneja wa mchezaji Jemedari Saidi Nzumali ameweza kutoa ufafanuzi huo kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram katika siku ya leo, kwa ambao wanaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. By the way, hii ni moja kati ya taarifa ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana na Yanga. Wanasema tunachojua sisi, Metacha Mnata tarehe 8 mwezi wa 3 2021 alituaga sisi watu wa Yanga baada ya kuona watu wamechachamaa, akafunga comment kwenye post hiyo, baada ya akaambiwa aifute. Sisi tumesha agwa, ukweli umeshajulikana. Mwisho wa siku uongo utajulikana baada ya dirisha la usajili kufunguliwa na baada ya kufungwa. Naomba posti ya meneja ya mchezaji huyu itunzwe katika mazingira ambayo yamezungumzwa kwenye kiwango kikubwa zaidi, kwa ambayo unaendelea kutufuatilia kwa sasa. By the way, Yanga WhatsApp makao makuu wameshikilia zaidi chapisho lao, wanasema tujikumbushe usajili wa Frank Raymond Domayo kutoka Yanga kwenda Azamu, usajili wa Beno kwenda Simba Sports Club na Gadiel Kamagi kwenda Simba Sports Club. Sasa unajua mkweli mwaminifu wakati wote wa club. Hii ni katiba ya Yanga ya mwaka 2010. Mimi ni mwanachama, nitaendelea kusimamia ukweli katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumziwa na kupigiwa mstari. Sasa baada ya Jemedari ambaye ni meneja wa mchezaji kuandika ufafanuzi huo wa kuweza kukanusha taarifa kupitia kwenye Instagram account yake, Yanga WhatsApp underscore makao makuu wamekuja na kumjibu Jemedari na kusema naomba nitunze hili andiko lako, alafu dirisha la usajili likifungwa ndio lini hukumu hii ya andiko lako itatolewa. Sasa Jemedari bwana akaja akaa kama anamjibu hivi huyo Yanga WhatsApp underscore makao makuu anasema bro, bora ukae kimya kwa kuwa ukileta maneno maneno tutachukua hatua za kisheria. Unajua gharama ya ulichokiandika. Metacha ni mchezaji wa Yanga ambaye anaitumikia klabu yake kwenye ligi Inayoendelea unaiweka wapi nafasi yake klabuni ambapo analipwa mshahara? Ikitokea akafungwa goli kwa bahati mbaya na huku wewe ushasema kasajiliwa Simba, unajua madhara yanayoweza kumpata. Unapotafuta kuwafurahisha wanaokulipa, unatakiwa kupima ujinga waliokutuma kuufanyia kazi. Yes, watu wanasema wewe acha longolongo, kwani unafikiri sisi hatujui? Yani anasema unavyotumika na Mohamed Dewji kuihujumu Young Africans kupitia hao wachezaji wako, unawaaminisha sasa kwamba taarifa yako, takataka zako unazozituma Yanga lazima tuziondoe. Wewe ndio agent wa Metacha na Faridi Musa, tena bora hata Metacha yuko, Faridi ndio unamtumia vizuri kuigharimu Yanga, hajawahi kufunga goli lolote tokea aje Yanga, alafu wewe mwenyewe kuto kuizungumzia Yanga negative, hujawahi kuzungumza Yanga positive hata siku moja. Sasa tunasema chukua watu wako wote uwapeleke kwenye timu unayolipwa, ila sio Young Africans. Huu ni ujumbe wa mashabiki wa klabu ya Young Africans wakimwandama meneja wa club, meneja wa mchezaji Metacha Mnata ambaye anawahudumu katika goalkeeper namba moja ndani ya kikosi cha Yanga. Hapa namzungumzia Jemedari Saidi Nzumari, baada ya kuweza kuchapisha na kutoa ufafanuzi kuhusiana na kukanusha taarifa ya Metacha Mnata kwamba amesaini mkataba na klabu ya Simba katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari. Wewe una maoni gani bwana kwenye hii movie ambayo inaonekana kuendelea kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, ku comment, ku like pamoja na